Julikana kwa jina Joel Lwaga. Dakika 8 zimekatika baada ya saa 3 saa zetu za Afrika ya Mashariki, ikiwa ni awamu ya mwisho ndani ya kipindi cha Amka na Rafiki. Niite Jahno.
Unaniita Binti Umazi, bado rafiki. Tukimalizia malizia basi swala zima kuhusiana na usalama, kuna haya mambo ambayo yalikuwa yameweza kwenda kuibuka hasa upande kwa wa hawa wazee wa mtaa ama wazee wa nyumba kumi, ya kwamba wengi wao wanakuwa hawafanyi kazi inavyokuwa inatarajiwa kwa sababu hawapewi marupurupu. Sijui kama hili linakuwa linatatiza katika utendakazi wenyu na ni vipi inakuwa inatatiza, maanake mko pale nyumba kumi tu, jirani jirani jirani.
Yeah. Very true. Na ni kweli madam unavyoeleza, hiyo ni kweli Madam Omaz. Mimi kitu nataka niseme ni kwamba wakati ulipochaguliwa kuwa mzee wa kijiji, najua ni kwamba ulielezwa na ukajua kwamba hii ni jambo la kujitolea, maana ni hali ya kufanya kazi na jamii. Kwa hivyo ilikuwa ni hali ya kujitolea, na kwa kweli tangu vile nilivyotangulia kusema, ni kweli mzee wa kijiji, balozi wa nyumba kumi, kwa kweli anafanya kazi, maana kazi ianze kule chini ili our assistant chief aweze kuinuka kuona kazi inaenda vizuri, ifike kule kwa chief, ifike kule kwa DO, ifike kule kwa DC, ni kwamba lazima msingi ni pale kwa mzee wa kijiji. Kwa hivyo kwa kweli kabisa mzee wa kijiji anafanya kazi nzuri, lakini wakati tulipokuwa labda tuna patiwa majukumu haya, msingi ulianza ni nini? Ilikuwa ni kujitolea. Mambo ya mshahara wakati huo yalikuwa hakuna, na hivi mpaka sasa ni kwamba hakuna mambo ya mshahara ambayo hasa yametangazwa, ijapo ni kwamba kuna ile tetesi ambayo bado yako katika mazungumzo, na naamini siku moja mambo yanaweza kuingia na yakawa vizuri. Kitu nataka kusema ni kwamba this is part of interview na ni hali tu ya kufanyiwa kama mtihani, lakini kuna wakati najua mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo kitu nataka niseme ni kwamba jambo liko ni kwamba ni kazi, ni jambo la kujitolea. Wapendwa, tuendelee kujitoa, na unapojitoa kwa moyo wako wote, maana tunaona hii fedha ni kweli unaweza kuipatiwa, lakini ufanye tu kwa sababu unafanya ni kazi. Lakini hii ni kama unavyosikia kazi ya kanisani. Mtumishi wa Mungu pale kanisani anafanya kazi kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Usione yale marupurupu anapewa, kitu kiko ni kwamba ile ni kazi ya kujitolea kwa roho za watu. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo tuko nalo. Kwa hivyo kitu ambacho nilikuwa nataka kusema ni kweli changamoto ziko, maana wakati mwingine unaweza kuitwa ama labda jambo limetokea pale katika kijiji, unatakana uende police station, unakuta huna kitu chochote, hata kutembea kunakuwa ni shida. Hilo ni jambo mojawapo kweli liko katika mzee, unakosa hata credit wakati mwingine ya kupiga simu, lakini jambo liko ni kwamba kwa sababu msingi ulikuwa pale mwanzo, maana yake haikuwa ni ile kwamba tumeandikiwa ama tumeajiriwa kazi, ni kujitoa, ni tulifanya kwa moyo, mimi nikiwa na imani kwamba siku moja mzee wa kijiji atafurahi, maana kutoka juu serikali yetu, president wetu Uhuru Kenyatta anajua kwamba na anatambua mzee wa kijiji kule chini.
Kuna ile changamoto lingine kwamba kuna baadhi ya wazee katika ama au wa nyumba kumi initiative hawana elimu ya kutosha.
Yes. Yes.
Kwa hivyo imekuwa changamoto kuu kwao kuweza kukabiliana na hili swala la hao wahalifu katika mtaa. Labda nyinyi kama wazee wengine ambao wamesoma, mmechukua hatua gani kuhakikisha mnaenda na hao bampa tu bampa katika hili swala la kukabiliana na wahalifu mtaani?
Yes. Asante. Asante sana. Asante madam. Mimi kitu nataka niseme ni kwamba elimu ni muhimu pia. Hiyo siku hizi kwanza ni kwamba elimu ni kitu muhimu sana. Lakini jambo ambalo nalotaka niseme ni kwamba mzee wa kijiji, balozi wa nyumba kumi, anachaguliwa na assistant chief mwenyewe katika mtaa. Na mimi kitu ninachotaka niseme, wakati assistant chief anapochagua mzee wake wa kijiji na balozi wake wa nyumba kumi, ni kwamba anajua huyu ni mtu ambaye anaweza kunifaa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hiyo mambo ya kung'ang'ana mambo ya usalama ni hekima ya yule mzee aliye katika pale mtaa. Hii elimu ni ile hali ya kuongeza, lakini kwamba mimi nataka kusema ni kwamba ujuzi na ile hekima ambayo mtu iko nayo inaweza kusaidia jambo hili. Maana hata kupeleka ripoti, unajua hata wakati mwingine tunajaribia, inaweza kuwa mtu wewe mzee wa kijiji umesoma vizuri sana, lakini unakuta kwamba kutaka kujionyesha kwamba mimi ndiye mwenye kijiji, kwa hivyo unakuta tu hata anatangaza kabisa jambo hili nishafanya nini, nishalipeleka, ambapo sio wajibu wetu. Kwa hivyo hiyo si hekima. Kwa hivyo unaweza kuwa na elimu na ukute kwamba hiyo elimu haitakusaidia jambo lolote, lakini elimu ni ujuzi wa kusaidia tu katika maisha. Kitu kinachotakikana katika mzee wa kijiji, kitu ni hekima peke yake, na hiyo inasaidia na ukakuta imekupeleka mbali.
Okay, labda hapo hapo kidogo naweza kwenda kuuliza.
Asante.
Tumepata kwamba masuala mengi ama recruitment nyingi zinafanyika kupitia mitandao, influence ya mitandao. Je, labda hawa wazee wa nyumba kumi ama wazee wa mitaa tukisema kwamba wanahitaji tu hekima hapa kwenye mitandao inakuwa labda Mnapata vipi kujua ni yapi yanakuwa yanaendelea?
Yes.
Maanake ili kujulisha jamii yako ni kwamba mara zingine inaweza kuwa kuna jambo linaendelea pale nje, lakini kwa sababu sasa huwezi kuaccess ile internet inakuwa ni shida.
Yes, yeah.
Sijui pale mnakuwa mnafanya nini?
Kwa kusema kweli, kitu ambacho nataka kusema hapo ni kwamba nimetangulia kusema kwamba ile elimu ni muhimu. Si kusema kwamba elimu si muhimu kabisa, tunahitaji, lakini hekima ni kitu muhimu sana. Maana jambo la kwanza ni kwamba wewe uko katika mtaa, unaangalia ule mtaa wako, na wewe unajua katika zile nyumba zako 10 ni watu gani wanaoishi mahali pale, na ni kwamba unapojua watu wako, ndio ile hali ya kwamba nimesema kwamba asubuhi unapoamka jaribu kutembelea, ujue nyumba zako 10. Iwapo kutakuwa kuna mtu ambaye umeona huyu mtu si wa kawaida, unajua kuanzia hapo unaweza kuanza kujua wewe ni mtu aina gani na wewe ni mtu ambaye umeingia hapa kwa lengo gani. Katika hali ya kuuliza kwa hekima, unaweza kumjua yule ni mtu wa namna gani, na kwa sababu wewe ni kiongozi, umepatiwa nafasi katika mahali pale, unaweza kujua. Kwa hivyo ndio pale nimetangulia kusema kwamba ni kweli hekima, hata ijapokuwa elimu ndio tunayo, lakini hekima pia ni muhimu. Pale ndio nimesema kwamba unaweza kuwa kweli una elimu, lakini ukajikuta wewe mwenyewe unajia kwenye shida ama kwenye majanga katika hali hiyo, kwa sababu ya kosa hekima.
Okay, tukirudi kwako Mika Thuo, ni
Asante.
Naam.
kwamba pia maafisa wa usalama, tukizungumzia suala la usalama ni kwamba wameweza kwenda mara zingine kuzembea katika kazi, hasa labda ripoti inapokuwa inatolewa, iwapo kunashukiwa mahali huenda kukawa na shambulizi, muonekana kwamba mko reluctant mnapopata hizi habari, labda sababu inakuwa ni nini?
Okay. Okay, asante.
Ama ni kwamba hamwamini huyu mwananchi?
Asante. Madam Umazi, ningetaka dakika moja tu before nijibu swala lako. Kuna huyu rafiki yetu tusimsahau kwa sababu ni wa muhimu na alipiga simu. Akasema kwamba polisi na vijana wa bodaboda wanakimbizana town sana sana.
Okay, yes.
Yaani mpaka unaweza pata mtu ameumia. Mi ningetaka kusema hivi. Kwa nini wewe kijana upotee ukiniona mimi polisi? Ukiniona mimi niko kazi na niko na bunduki yangu pale, kwa nini upotee? Mimi nakulinda wewe. Unapotea kwa sababu gani? Pengine huna ile kibali ambacho inatakikana, huna ile mambo ambayo inatakikana. Sivyo? Hatukatai hivi hao vijana wanajitafutia chakula, sivyo? Lakini kitu ya maana ni ukitaka kuoga, unasemekana ukitaka kuoga uvue nini?
Sharti utoe nguo.
Nguo. Kwa sababu kwa hivyo kama umeamua kufanya hii kazi ya bodaboda, ufanye nini? Tafuta kile ambacho kinahitajika kufanya hii kazi yako. Kuwa na leseni, pikipiki yako ikuwe na insurance, ikuwe na kila kitu. Hakuna mtu atakukimbiza ama hakuna mtu atakuwa na mambo yako. Wewe ni ukuja pale nikikuitisha kila kitu nipatie, kila kitu iko sawa, endelea na kazi yako. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo nimeona ni mzuri tuguzie. Vijana wetu ambao mnafanya bajaji nini, kuwa na kila kitu. Hakuna mtu atakusumbua. Kwa swali lako ambalo unasema unapata kwamba mwananchi amekuja na ujumbe pale lakini tumekuwa reluctant. Hatufanyi ile yani haraka ile. Ningetaka kusema kwa saa hii nitarudi pale pale ambapo nilikuambia. Kuna mageuzi. Polisi inabadilika. Tunafanya kazi kuweza kupatia mwananchi huduma bora zaidi. Kwa hivyo wewe kama kuna pahali polisi ambapo ulienda ukapeana ripoti na haikufanyiwa kazi, una uwezo wa kuenda mbele. Naam?
Naam.
Una uwezo wa kuenda mbele useme niliripoti pahali fulani, hatua haikuchukuliwa. Sawa? Na unaweza patanga pengine kwa nini askari wakuwe reluctant na pengine umempatia ripoti, unapata kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yanatusumbua sisi tuko, pengine unaweza kuwa na stress, kuna working conditions zile ambazo pengine hazifurahishi sana, pengine utapata manyumba tunashare manyumba, pengine mshahara ni kidogo, lakini haya maswala yote yanashughulikiwa na serikali.
Mhm. Mhm.
Asante.
Okay, bado katika suala la usalama, tuzungumzie hizi reforms ambazo zitakuwa zinaweza kwenda kuwa katika taifa letu kuhusiana na registration ya wananchi. Tumeambiwa kwamba kutakuwa kunaweza hata kwenda kuchukuliwa kwa DNA ya mtu, kuweza kwenda kuhakikisha kwamba mtu anapeana GPS location yake na kila kitu. Labda kama asasi ya usalama, unapokuwa tunazungumzia swala hili, effective yake inakuwa vipi ama inakuwa wapi? Maanake mimi sielewi damu yangu itasaidia ama mimi information zangu kuhusiana na DNA yangu itakuwa inasaidia vipi usalama. Kuna ambao tayari wameanza kujiuliza hao maswali.
Okay.
So labda mtu pale nje anajiuliza sasa itakuwa inasaidia vipi?
Okay.
Mimi ninapokuwa naishi itakuwa na kwani utakuwa unakuja kwangu kuangalia naishi na nani na kana nani? Masuala kama yameanza kuibuka, sijui unakuwa
Ama tayari si wako na information kwa data zao.
Okay. Hilo ni swala ambalo nafikiri kama si jana, jana ndio rais aligusia hilo swala.
Naam.
Anasema kwamba kuna Kutakuwa na a centered based database, eh?
Yes.
Kama ni every mwananchi information yake itakuwa kwa pahali pamoja. Tukitaka kujua huyu mtu yuko hivi, ametravel nchi gani na gani, kwa sababu unapata hawa magaidi ni watu wanapenda kusafiri nchi tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Unaweza pata ametembea Somalia, Libya, Egypt. Unaona, hiyo ni information ambayo yote itakuwa pale. Kwa hivyo ni itasaidia kama sisi vyombo vya usalama, kama ni uchunguzi utakuwa ni wa haraka, na kama ni uchunguzi unafanyika haraka, mtu anapelekwa kotini, na kama ni kuhukumiwa unahukumiwa.
Mhm.
Saa hizi unapata kwamba hii tokeo lilitokea last week Dusit Hotel, unapata saa hizi bado uchunguzi unaendelea, lakini tukiwa na ile database ile ambayo kila mwananchi kama ni ID number itakuwa inafidiwa pale, kila kitu chako chatoka. Sijui kama unanielewa. Uchunguzi utakuwa ni wa rahisi kufanyika.
Mtandao utadukuliwa,
Sijui kama nimelijibu swali lako.
Asante Jahno kwa kuliuliza.
hawatadukua.
Nimelijibu swali lako kama sijalijibu swali lako?
Umenijibu, lakini sasa tumekuwa na issues IEBC tuliona wakiwa na hiyo center ya data, lakini baadaye ikadukuliwa.
Ehe.
Hasa kwa hili pia nalo, maanake tumeona watu wakiwa na IDs licha ya kwamba unapata mtu ni mhalifu lakini anaonyesha ako na hiyo ID. Je, labda hapa hivi kutakuwa na tofauti gani? Maanake mtandao ni ule ule, kila mtu anaweza kwenda kwa access. Labda pale unakuwa unalizungumziaje?
Kuna kitu tunaitanga suspect profiling, eh?
Mhm.
What is suspect profiling? Unapata kwamba jana siku ya leo umeshikwa, tumeenda pale Directorate of Criminal Investigations ama DCI.
Mhm. Mhm.
Unafanyiwa uchanganuzi wa kina. Utaanzia ulizaliwa mwaka gani, birth certificate yako namba gani, ulisomea shule gani ya msingi, ya upili, chuo kikuu.
Mhm. Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Sasa yale mambo yote ndio yatakuwa yamefidiwa na nafikiri kwa ule mtandao.
Mhm.
Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Sasa kama ni uchunguzi ndio nakwambia itakuwa ni rahisi.
Mhm.
Hmm? Mbona ni kama unatia shaka, madam?
Okay, ni sawa sawa, ni sawa sawa.
Eh?
Ni swali, ni baadhi ya maswali tu wananchi wamekuwa
Ambayo mnaipata.
Yeah.
wakijiuliza, ni vipi itakuwa
Nitasema hivi, wacha tugojee kwa sababu hii kitu bado hujaanziwa, imesemekana itakuwa. Tutajua ni mambo gani na gani ambayo wataweka pale. Lakini ile kitu mimi najua ni kwamba itasaidia kufanya kazi kwetu itakuwa rahisi
zaidi.
Yeah.
kama polisi.
Okay, sawa sawa, basi naona aha.
Yeah. Yo hata ni kweli naona hata kwa upande wangu ni jambo ambalo linaweza kusaidia kwa sababu president wetu amezungumza, na tukiangalia wajua wakati kunapotokea jambo ni lazima kutafutwe njia ambayo tunaona kwamba labda inaweza kusaidia kuona kwamba labda jambo linaweza kuzuilika. Kwa hivyo mimi kwangu naona kwamba mpango huo wa president vile amezungumza unaweza kusaidia iwapo kutakuwa na hali ya kila mtu kujulikana hali ya ripoti yake na vile alivyo, inaweza kuwa ya msaada zaidi.
Labda sababu ya muda, maneno yenu ya mwisho kwa wananchi pale nje.
Asante.
Okay, asante sana Binti Janet. Ningetaka kusema hivi.
Mhm.
Vita dhidi ya ugaidi ama usalama, sisi polisi hatuwezi kufanya peke yetu. Ni mwananchi aingie pale ndani, mwalimu pale shuleni uingie pale ndani, kwa sababu mambo haya ya radicalization nyingine yanafanyika pale shuleni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yule imam ama sheikh ambaye ako pale kwenye msikiti aingie ndani, pastor aingie ndani, kila mtu, kila mwananchi uingie ndani, tuweze kusaidiana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ni vyombo vya usalama, ni sisi wote tushirikiane, kuanzia mahakama, correction facilities ama prisons ingie ndani, haya ma universities tuingie ndani, unaona, judiciary na common mwananchi.
Mhm. Mhm.
Ya muhimu sana hapa ni mwananchi, kwa sababu hawa magaidi wanaishi pale kwenye
Mhm.
Nyumbani kwetu.
jamii.
Yes.
Mhm.
Mwananchi, kama uko na ujumbe, utoe ujumbe, usiogope lolote.
Ukiona sema.
Usiogope lolote, unasema, halafu mambo itakuwa rahisi.
Yeah.
Mhm.
Okay.
Yeah.
Na mimi langu la mwisho tu nataka kusema ni kwamba tukiwa jamii ni kwamba tujue usalama unaanza pale nyumbani. Wewe ukiwa kama jamii, usalama unaanza pale pale nyumbani kwako. Ukiwa ni baba, ukiwa ni mama, basi usalama unaanza pale. Ni vizuri kwanza uanze kaa na mtoto wako, kwanza uanze kumfundisha maadili mema.
Na tunapoenda juu kama nyumba kumi, ni vizuri kujua wale jamii ambao uko nao katika mtaa wako. Ni vizuri kuweka hata register ya kujua hizi nyumba zangu 10, nyumba fulani, nyumba fulani, nyumba fulani, na wanaoishi pale ni watu gani. Hili jambo linaweza kutusaidia. Na hivi kumekuwa na ule mfumo wa hizi clusters. Clusters nimesema tu ni mkusanyiko wa wazee na mabalozi wa nyumba kumi katika ile kijiji. Ni kwamba washikamane waweze kuwa pamoja katika hali ya kuhamasisha jamii. Maana wanapokuwa kama wazee 10 mahali pamoja, wakikaa waite jamii ya eneo lile, at least kuzungumza nao kuhusu jambo la usalama, kuhusu jambo la kwamba jinsi usalama ni uanzie majumbani kwetu na watoto wetu. Mimi naamini jambo hili linaweza kusaidia na tuone jambo hili linapunguza hii shida ambayo tuko nayo kwa wakati huu. Asante.
Okay, shukran sana basi kwa kuweza kwenda kufika katika studio zetu. Hadi kufikia hapo rafiki, ndio tunakuwa tunafika tamati ya swala hili zima, lakini kama tulivyosikia zaidi ni mimi na wewe, na maona asasi za usalama imeweza kwenda kuahidi ya kwamba wako tayari ama tayari wako ni kwa ajili ya kushirikiana na mwananchi ili kuimarisha usalama katika taifa letu.